Okay, I take you to Konde Gang, ambapo tunakutana na msanii ambaye ni msanii pekee by the way ambaye anashikiliwa sasa hivi na Harmonize. Kama Harmonize mwenyewe alivyosema kwenye Champion Remix kwamba mwanangu Ibraah tumebaki wenyewe, kwa hiyo jeshi ni la mtu mbili sasa hivi. Sasa Ibraah ameshare moja kati ya fact ambayo imeandikwa na moja ya mtu wa karibu wake, I mean karibu na yeye. Ameandika Ibraah ni msanii pekee ambaye nyimbo zake zote hazi expire. I mean ni nyimbo zake unaweza kusikiliza kwa muda wowote bila kupoteza ladha wala kukuchosha. Mfano Rara, Jipinde, Mapenzi. Niishie hapo kwa ufupi, ni nyimbo zote kila leo zina thamani kuwa nyimbo unaweza kusikiliza. Ni kwamba Ibraah ni msanii ambaye yeye melodi yake haimchoshi mtu yoyote. Hii ameishare Ibraah kupitia Insta story yake, na yeye inaonekana kama anakubaliana na hii caption ama fact ya huyu jamaa. Sasa watu wengine kwenye muziki ni kama vile nyimbo zao wakitoa zinachacha ama zinabuma baada ya muda fulani, lakini kwa Ibraah imekuwa tofauti kwa mtazamo wa hawa mashabiki zake. Sasa nataka wewe pia kama mtu ambaye unamfuatilia Ibraah ama unamjua Ibraah, ushasikiliza nyimbo zake kadhaa ikiwemo katika EP yake ya The King of New, oh, I mean New School ambayo imeachiwa, ni album ya Ibraah. Unadhani kweli Ibraah ana deserve kupata hizi sifa ambazo amemwagiwa kwamba nyimbo zake hazichoshi mtu masikioni wala hazipitwi na wakati tokea ameanza kutoa mziki? Nyimbo gani pia unaikubali sana kutoka kwa Ibraah kutokea pale Konde Gang Music Worldwide ya Harmonize? Na unaweza kaniambia pia unahisi Ibraah akifanya collaboration na nani inaweza ikanoga zaidi kwenye upande wa nchi ya Tanzania? So nasubiri comment yako hapo chini. Mimi naitwa Liz CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kutana na notification ili wa kwanza kupata habari, burudani na matukio kila ninapokusogezea kupitia channel yetu hii hapa. Thank you for your time.